Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima aliunda kamati ya mpito ya watu 10 ambao ni viongozi kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs ya kitaifa na ya kimataifa kwa madhumuni ya kusimamia uchaguzi wa viongozi wa baraza jipya la NACONGO kwa mujibu wa kanuni na taratibu za uchaguzi wa baraza hilo. Kamati inapenda kutoa taarifa hii kwa umma na mashirika yote yasiyo ya kiserikali NGOs, ratiba ya uchaguzi, lakini pia na taratibu muhimu za kuzingatiwa ili kuweza kufanikisha uchaguzi huo kama ifuatavyo. Tutachagua mwenyekiti, tutachagua katibu mkuu na tutachagua mweka hazina tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2021. Uchaguzi wa viongozi wa kitaifa ngazi ya taifa wa baraza la NACONGO. Lakini pia siku hiyo hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2021 kutakuwa na uchaguzi wa wenye viti wa kamati ndogo. Wenye viti wa kamati ndogo. Na ndani humo au wenye viti wa kamati ndogo, maana yake ndani yake tutakuwa na utawala wa fedha, lakini pia tutakuwa na uchaguzi wa wale wanaohusika kujengea uwezo, maadili na mawasiliano na ushawishi. Kwa hiyo tutakuwa na uchaguzi wa wenye viti wa kamati ndogo ambao ni utawala wa fedha, kujengea uwezo, maadili na mawasiliano na ushawishi. Na itakayohusika ni kamati ambayo ndio sisi na ofisi ya msajili, na itafanyika Dodoma, makao makuu. Na jambo la tatu, siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2021 kutakuwa kuna uchaguzi wa wajumbe wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, na wajumbe wake watakuwa wajumbe 4 pamoja na katibu mkuu. Tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2021 itakuwa ni siku ya kuapishwa kwa viongozi wapya wa kitaifa. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2021 ndio siku ambayo makabidhiano ya nyaraka na ofisi yatafanyika. Na wahusika itakuwa ni kamati, lakini pia board, ofisi ya msajili, uongozi uliopita, uongozi mpya. Na makabidhiano haya yatafanyika Dar es Salaam. Mgombea wa uongozi katika baraza zimeainishwa katika kanuni za uchaguzi, tangazo la serikali GN namba 92 na 95 ya mwaka 2016. Sifa kuu ni pamoja na hizi zifuatazo. Namba 1, A, awe mwanachama au mfanyakazi katika shirika la kiserikali lisilo la kiserikali lililosajiliwa chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali kipindi kisichopungua miaka 3, na awe na uzoefu na uelewa mpana wa sera, sheria, kanuni na miongozo ya mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs. Awe Mtanzania isipokuwa kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa, lakini mwenye kibali cha kufanya kazi Tanzania. Kwa hiyo kama ni Mtanzania, awe kwanza awe Mtanzania, na isipokuwa tu kuna mashirika, tumesema kuna mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo isipokuwa kwa mwakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa, lakini awe na kibali cha kufanya kazi Tanzania. C, awe na umri usiopungua miaka 18 na usiozidi miaka 70. D, asiwe alishawahi kupatikana na makosa ya jinai.
Kwa kifupi tu kama alivyosema mwenyekiti, hili ni baraza la asasi zote za zisizo za kiserikali hapa nchini. Kwa hiyo ni baraza muhimu sana katika uratibu wa kazi zote za NGO hapa nchini. Hili ni baraza ambalo linatakiwa kuwa na wajumbe kutoka mikoa yote kama tulivyosema, na tunatarajia kwa kazi hii kamati ambayo tumepewa kweli tuifanye na mpaka mwezi wa 7 tarehe 10 tuwe na hilo baraza jipya. Sasa rai yetu sisi kama kamati kwa Watanzania wote na sekta yote ya asasi au NGOs nchini, moja, Ili tuweze kuwa na uchaguzi lazima kila mtu aweze kushiriki. Namba mbili, ili tuweze kupata viongozi vizuri wazuri wa baraza ni lazima watu wachukue fomu na wagombee kuanzia ngazi ya wilaya, tupate wawakilishi wa mikoa na baadaye tuweze kupata kitaifa. Kama mnavyofahamu sasa hivi swala la ushiriki wa wanawake na makundi maalum ni muhimu sana. Ndio maana sisi kama kamati tunatoa rai kwa makundi ya wanawake, hasa hasa viongozi wanawake walioko kwenye mashirika ambayo yapo hapa nchini kujitokeza na kutumia hii fursa ili tuweze kupata baraza ambalo lina uwakilishi wa ajenda zote, lina usawa wa kijinsia, linajumuisha makundi maalum kama ilivyo SDGs au maendeleo endelevu ya dunia. Tunasema tusimwache mtu yoyote nyuma. Kwa hiyo tunataka baraza ambalo litakuwa shirikishi zaidi lenye uwakilishi mpana wa wadau wote hapa nchini. Labda hayo tu machache kuyaongea, kuyatilia msisitizo. Asanteni sana.